Tunafahamu kwamba Benki Kuu ina wajibu ama jukumu la kisheria la kuhifadhi akiba ya fedha za kigeni hapa nchini, na akiba hii inatakiwa at least isipungue chini ya miezi 4 ya matumizi ya fedha za kigeni hapa nchini. Hivyo basi, ili Benki Kuu iweze kutimiza majukumu yake haya ya kisheria, imeweza kufanya tafiti mbalimbali na kuweza kutafuta vyanzo mbalimbali ambavyo vinaweza vikasaidia kuongeza akiba hii ya fedha za kigeni. Katika tafiti zilizofanyika, mojawapo ya tafiti ni ilifanywa baada ya mabadiliko yaliyofanyika katika sekta ya madini, lakini pia maboresho yaliyofanywa kama uanzishwaji wa Mining Commission ama tume ya madini, lakini pia uanzishwaji wa viwanda vya kuchenjulia dhahabu hapa nchini. Yote haya pamoja na ukuaji wa teknolojia wa kuweza kupima ile dhahabu, kiwango cha dhahabu kilichopo tulichonacho hapa nchini, vimeweza kusaidia tafiti hizi na kuonyesha kwamba kwa kipindi hiki basi ni kipindi kizuri kwamba Benki Kuu inaweza ikaongeza akiba ya fedha za kigeni kwa kutumia madini tuliyojaliwa na Mungu wetu Mungu hapa nchini. Madini haya yatanunuliwa hapa Tanzania kwa kutumia Tanzanian shillings na yatapitia katika uchenjuaji kupitia kwa viwanda vyetu vya hapa nchini kabla ya kupelekwa nchi za nje kwa ajili ya kuongezwa thamani na kuweza kuthibitishwa katika viwango vya kimataifa na kuhifadhiwa katika masoko ya kimataifa katika fedha zetu za kigeni zilizopo nchi za nje. Na kuna faida mbalimbali ambazo zinapatikana katika zoezi hili la kununua dhahabu hapa nchini. Faida ya kwanza ni kuongeza kiwango cha akiba ya fedha za kigeni kwa bei nafuu, kwa sababu tutakuwa tunatumia fedha zetu za hapa nchini kuweza kupata hii dhahabu, lakini dhahabu hii itabadilishwa na kuwa dhahabu fedha ama monetary gold, ambapo ndipo itaweza kuhifadhiwa kama akiba ya fedha za kigeni. Hivyo basi, kama tutakuwa tumeongeza wingi wa akiba hii ya fedha za kigeni, hii inamaanisha kwamba serikali itapunguza kiwango cha mikopo tuliyokuwa ambayo tulikuwa tunaenda kukopa kwa ajili ya kupata akiba hii ya fedha za kigeni. Na kama serikali itapunguza kiwango hichi cha ukopaji, ina maana tutaongeza wigo wa serikali kuweza kufanya kazi na kutenda kwa ufanisi zaidi, ambapo tunafahamu kwamba fedha hizi za kigeni zinatumika katika uzalishaji ama uendelezaji wa miundombinu ya hapa nchini, mfano ujenzi wa reli ya kati ile ama SGR, lakini pia kuna ishu za nishati pamoja na umeme na miundombinu mingine mbalimbali.
Dalili za ugonjwa wa Ebola ni pamoja na homa kali ya ghafla, kulegea kwa mwili, maumivu ya misuli, kuumwa kichwa na vidonda kooni.
Hivyo basi serikali itaweza kutimiza wajibu wake kwa ufasaha zaidi na ufanisi, kwa sababu tutakuwa tumepata fedha hizi kwa bei ya unafuu zaidi.
Mara nyingi dalili hizo hufuatiwa na kutapika, kuharisha na vitu vya ngozi. Baadhi ya wagonjwa hutoka na damu sehemu za wazi za mwili kama vile machoni, puani, masikioni, mdomoni na njia ya haja kubwa na ndogo.
Lakini pia faida nyingine ni kwa upande wa sekta ya madini, ambapo tutakuwa tumeipatia sekta ya madini soko la uhakika, ambapo sasa hivi badala ya wachimbaji wadogo na wakubwa kwenda kuuza madini yao nchi za nje, sasa hivi watakuwa na uwezo wa kuja kuuza Benki Kuu na kupata soko la uhakika na kwa bei nzuri ambayo inaweza ikawanufaisha zaidi na kuwapunguzia gharama za safari na riski ambazo zinakuwa zinategemeana na zoezi hilo la kupeleka dhahabu nchi za nje.
Ugonjwa wa Ebola unaweza kudhibitiwa kwa kuzingatia yafuatayo: Epuka kugusa damu, maji, matapishi, kamasi, machozi, mkojo, kinyesi na majimaji mengine yanayotoka mwilini mwa mtu mwenye dalili za Ebola. Epuka kugusa au kula wanyamapori kama vile popo, nyani, sokwe, tumbili na swala au mizoga yao.
Hivyo basi kwa ujumla wake wote, tunaona kwamba zoezi hili ni zoezi ambalo litaleta manufaa na tija kwa nchi yetu.
Nawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni. Ukihisi ugonjwa dalili za Ebola, nenda haraka kwenye kituo cha huduma za afya, pengine kwa taarifa haraka kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, kijiji au kata, unapohisi mwenye dalili za Ebola, au piga simu nambari 199 bure.
Na zoezi hili liko katika hatua za mwisho, ambapo muda si mrefu taarifa rasmi itatolewa kwa wananchi na tutatangaziwa kwamba ni lini rasmi zoezi hili linaanza.